Safi, shikamoo.
Kama kawaida.
Salama.
Karibu bwana. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Elias Haule na jina ya kisanii naitwa Black Boy
Unaitwa Muhammad
Elias Haule.
Haule. Jina la kisanii
Yeah. Black Boy TZ.
Black Boy TZ. Unafanya nini leo ndugu yangu?
Mi msanii wa mziki hip hop.
Wa muziki.
Yeah.
Ah, okay. Sawa. Sawa, tunakusikiliza ndugu yangu.
Hey, I be calling your phone all day, all night, but you're not showing up, and you got my heart struck, and you spending all my cash, and you're wasting my time. Can you just let me know if you're down or not? I take you where you want, Zanzibar, Asian roads, get you where you want, girl, I put you in a push. Tell me where you wanna go, feelings on the road, you be feeling like a star when I hit it down below. I love the big booty, niggas can't hit it the way that I hit it. Gotta get you wet minutes, switching positions, bedroom, kitchen, neighbors hating the noise that we make, getting out grift. Sorry.
Sawa, endelea, endelea.
Is it okay nikipiga nani verse nyingine tofauti na?
Yeah, sahihi kabisa.
Okay. Look, hey, I went from rags to riches. I still go back to the trenches. We had to smash them niggas. No silver spoons, we have plastic utensils. He just came on Mr. Pack in his pistol. Die in the streets, you get saved by the system or get you some millions. My lifestyle is busy. Hoes ain't gon' mention they fuck on your partner. I let they forget you that shit how you see. My girl, she the realest. I know how to pick her. I know what I did and you do the
Black. Black. Una nyimbo ya Kiswahili tofauti na Kiingereza?
Swahili ya mtu yoyote.
Ya mtu yoyote hata kama sio kwako. Yes.
Yeah, ipo.
Sawa.
Take me back zile days, nikiwa bila stress tuna family, nikila ugali fresh tuna family, holidays niko kwetu na family, nime celebrating with my family. Nowadays mishe zimesonga daily, niko job, the chance ya kurudi home ninakosa, dogo zangu nilowacha home washakuwa, tunaongea tuko same muda nimekosa, niko busy tuna work no swakimbi. I'm sorry for the times ambazo wasiwapigi. I'm alright but I miss you mommy. Niko alright but I miss you mommy. Hey mama, mama we narudi home. Yes, I'm on my way.
Hatari, verse ya kwanza ilikuwa kali sana ile.
Thank you.
Baadhi nzuri, ya pili pia nimeona style nzuri. Majaji wengine wa Kiingereza kidogo kinawasumbua, ndio maana wanashindwa kukupata, ila mimi nakusikia. Ya, ina maana ukija na confidence kesho itakuwa kitu kizuri zaidi.
Ah, asante. Yeah.
Njoo na confidence, jiamini. Yeah, hicho tu. Mimi kwangu mimi nimekupa ndio.
Mmoja nakupa ndio, sio kama nilikuwa simuelewi, labda Clevo nafikiri kuna kitu alikuwa anakitaka kwenye Kiswahili.
Mimi nilikuwa nasema kwamba uongeze confidence.
Okay.
Alafu ukiambiwa nenda sehemu ukaperform, jitahidi kwenye muonekano.
Yeah.
Jitahidi kwenye
Yeah, sorry about that. Kwanza nilishtukizwa tu niko kwenye mishe zangu, kwa hiyo nikaona nisikose nafasi ya kuja.
sawa. Sawa. Sawa, ni hivyo tu, lakini uko vizuri.
Thank you.
Muda mwingine ongeza confidence, pia ongeza punch kwenye, alafu uwe unaibalance pumzi.
Okay.
Kuna ukishindwa kuibalance unakuwa unashindwa kufika mwisho. Kwa hiyo jitahidi kuibalance pumzi yako.
Yeah.
Kwangu mimi yes.
Thank you.
Okay, na mimi mwanangu, kwa leo, yani mimi kwa leo kwa sababu wenzangu tayari washanipiku, mimi ilikuwa ni no.
Yeah. Okay.
Ya, mimi kwangu ilikuwa ni no, ila nadhani nategemea kesho utapokuja tena nitafurahishwa na imani kesho utabadilika.
Yeah.
Kwa hiyo kesho nategemea kitu kizuri zaidi.
Okay.
Okay.
Thanks. Asante.
Mambo vipi?
Fresh.
Sogea mbele kidogo hapo. Hapo hapo. Nyuma kidogo. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kidungi Mushedede, international official name. Watoto ambao wananiita Aditya Kapoor. Aga. Good luck. Good luck.
Good luck.
Good luck Isaya.
Umekuja kufanya nini hapa?
Kuja kuchekesha.
La sanaa umesema nani?
Kidungi Mushedede.
Ushede.
Unaweza ukaendelea.
Hii ndo tunaita ushindani wa maendeleo, science na teknolojia. Mzungu kajitahidi akabuni ndege, mchawi akaanza uchokozi, akabuni ungo bana. Mchawi akasema hakubali kushindwa, akaunda chuma ulete. Mzungu naye akasema wewe hizi kazi zenye tupo kitambo, akaunda ATM. Mchina akakaa akamwangalia akasema, kijana, sifuatilie kazi za watu. Akaunda msukule. Msukule ambao unanitazama sasa hivi. Hakuna mwanamke ambaye anayejua kukea kama mwanamke unayemwahidi pesa. Unaweza ikafika mida saa 8 hivi usiku akakupigia simu. Hey, hello dad, uko wapi? Nipo nyumbani. Umelala? Eh, nimelala. Nilikuwa nakukumbusha baba, piga magoti usali. 5,000 umemwahidi. Yaani anakukumbusha kwa sababu umemwahidi nini? Pesa. Piga usali, si unajua binadamu hawakupendi, si nini na nini. Awe sema Yesu mwanamke si ndio huyu? Aweza akupigia dadi, vipi umelala? Saa 8 au saa 9? Ndio nimelala. Vipi? Nilikuwa nakukumbusha tu umeze mate ili usife. 5,000 hiyo umemwahidi, unajua. Lakini ukija kurudi nyuma katika uumbaji, Mwenyezi Mungu katuumba sisi, mwanaume ni mmoja. Au vipi? Gentleman yu mmoja. Lakini ukirudi nyuma katika wale kakina, kwa Hawa, ukilizungumzia neno Hawa unaweza kusema Hawa ni huyu, lakini Hawa limewabeba ni Hawa wengi, ni wapo wengi. Na ndio maana ukirudi nyuma katika dini ya Kiislamu, sisi Waislamu wenyewe tukioa tunapewa wanawake hawa ndio kina nani? Ndio kina Hawa. Kwa Hawa aliwabeba wenzake wote, lakini sisi wanaume tupo Hawa mmoja. Lakini bila kusahau mwanaume ni mashine, au vipi? Hey, kitu kimoja. Mikopo bwana imeingia hivi sasa hivi kwa sababu kutokana na uchumi lazima serikali imeleta budget ya kuingia kwenye mikopo nini, ukopo ili ufanye biashara, au sio? Lakini mimi napingana nalo. Sababu huwezi kuniambia Rastaman wapo aende kwenda pale labda sehemu ya mikopo nini, bwana mimi nimekuja kukopa hapa 500,000 nikafungue biashara. So unajua ukirudi nyuma katika vikao vya wanaume, mikopo sio hara, yani sio hara, yani sio vitu vyetu. Mikopo kina madam pale unajua. Mashallah vipi biashara jesho eh? Bwana mimi mwenzako leo siendi. Na spidi yule nani anaenda hela, utamwambia nipo sehemu fulani. Au unakosea? Si unakosemaga? Yaani hapo hela huna. Lakini pia hao hao wamama wanatutumia sisi wanaume. Wale wakasema wanawake wanatumia sisi wanaume. Kwa mfano, mwanamke kaingia kwenye kukopa pesa pale hapa kampuni fulani labda Black yenyewe, kuna kampuni moja naijua hapa Morogoro, inaitwa Black, kuna zingine zingine. Kaenda pale kakopa bila kumshirikisha nani? Mume wake. Kakopa pale labda milioni 1. Kafanyia mada zake anazijua yeye bila kumshirikisha nani? Mume wake. Ile pesa kaitumia imefanyaje? Imekwisha. Ndo pale anarudi sasa mtoto wa kike, ndo utakuja wewe wanawake na mashetani. Anarudi, unajua mume wangu mimi na tumetoka mbali sana. Atatafuta story tu fulani vya kurudisha katika karne hizo ambazo mlizokutana nini. Unajua kipindi kile umenikuta nafanya kazi baa, lakini ukanipenda hivyo hivyo. Kuna story tu fulani vya kuleta ili afanye akwambie mimi afanyaje? Nadaiwa. Si unajua? Atajilambalamba, lakini pia mume wangu nisahau kukwambia. Kuna hela nilichukua katika fulani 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 kampuni ya hapa. Bei gani mke wangu? Milioni 1. Nikisimama kama sasa mimi kama ndo mwanaume sasa ambaye yani hujanishirikisha mimi hapa na hapa hizo wanaume wenzangu. Mwanamke ambaye kakopa pesa hajakushirikisha, mjibu kama mimi nitakavyomjibu. Hiyo itakuwa tamu sana, hata Mungu atakuwekea tiki wewe je, wewe mwanaume kweli umekamilika. Umekopa milioni 1 Unauliza kistaarabu, usiende kijeshi. Ulimshirikisha nani? Ukirudi kwa mwanamke akidini sasa nilimshirikisha Mungu. Okay. Ulimshirikisha Mungu. Ulimshirikisha Mungu sio? Sawa sawa. Kama ulimshirikisha Mungu, naomba hivi, kaa chini, piga magoti, fanya ibada, mrudie Mungu wako. Piga maombi na utamwambia kabisa usema maneno haya, baba, unajua kipindi nimeingia pale katika kukopa nilikushirikisha wewe ili niweze kupata mkopo, nisikilize sijui ni na nini. Kwa hiyo nimerudi tena kwako nisaidie kulipa huo mkopo. Mimi naamini atakuelewa. Sasa mimi ndo najibu kama nani?
Kama mwanaume ukimwambia huyu mwanamke ufanyaje ambaye anapenda sana vitu vyake kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Lakini ukija kwa wanawake ambao kidogo unaweza kusema sio kwamba Mungu hawamjui, wanamjua. Mume wangu mimi nimekopa. Ulimshirikisha nani? Ah, mume wangu cha kwanza nisamehe. Huyo mwanamke unaweza kumuita mwanamke fulani hivi ambaye anaweza akajua labda udhaifu wako, sio? Mwanamke fulani hivi anajua mahaba. Wanawake wanasema kwamba mkoa wa Tanga ndo wanawake wanajua mahaba. Hapana. Ukitaka ujue watu wanajua mahaba wote, wanawake wote duniani, mwanamke aingie kwenye mikopo. Mwanamke fanyaje? Aingie kwenye mikopo. Akishaingia kwenye mikopo, kama mwanamke wako alikuwa aongei naye sauti nzuri, ana sauti kama nani Jaiva kurudi nyuma kidogo huko, lazima atatafuta sauti, aidha atakula mayai visa, atafanyeje? Atajua.
Msherede, msherede. Noma sana basi, naona jaji wote hapa wana wanaamua kuendelea kukusikiliza, usimalize panchi zote, kesho nao ni siku. Kwangu mimi nice performance, unamiliki stage vizuri. Kitu ambacho nilichokuwa nakitegemea kwamba unavyoanza, nilikuwa nafikiri najua unavyomaliza, kitu ambacho kimekuwa sio kweli, ila the way umetisha sana. Mimi kwa upande wangu nimefurahi. Mimi kwa leo nikupa yes.
Asante sana.
Mimi pia nimekupa yes. Sema kitu kingine cha kuongezea, stori zako tu ziwe zinaungana, zinaumana yani.
Sawa sawa.
Unaelewa vizuri. Fanya mazoezi na story, angalia story nzuri, buni story ambazo zinaeleweka. Yeah.
Shukrani.
Mimi kwa upande wangu kwanza nakupa yes, lakini jitahidi sana kwenye storyline, jamaa kagusia. Sawa sawa. Jokes nzuri ni zile ambazo storyline inakuwa ina mwendelezo ambao unaeleweka. At least ulipofika kwenye mikopo kama hukutoka kwenye nini? Kwenye ile key. Lakini mwanzo unapotoka kwenye joke ya kwanza kuja nyingine, basi at least tuone zinavyoingiliana. Lakini naamini kesho tutapata kizuri zaidi.
Kwanza kabisa, nyewe wenzangu mizukule.
Bro, nani?
Naona mmekubaliana na hii kauli yake aliyowaambia kwamba mizukule nyinyi mnaonitazama, ila mi sipo. Muda huo mimi niliangalia chini.
Kwa kuwa mdau labda uliangalia nyuma.
Mimi niliangalia chini. Umetisha mwanangu. Umetisha kinoma noma, ila jitahidi kupangilia tu stori zako. Tupige story kama tunavyoongea hivi namna hiyo.
Sawa sawa. Okay, nimeelewa.
Ongera, tukutane kesho.
Shukrani. Sawa, asante.